Bwana awe nanyi. Somo katika Injili iliyoandikwa na Marko. Tunasoma Marko sura ya 2 aya ya 13 hadi ya 17. Yesu alitoka akaenda kando ya bahari, mkutano wote ukamwendea, akawafundisha. Hata alipokuwa akipita, akamwona Lawi wa Alfayo ameketi forodhani, akamwambia, nifuate. Akaondoka akamfuata. Hata alipokuwa ameketi chakulani nyumbani mwake, watoza ushuru wengi na wenye dhambi waliketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake, kwa maana walikuwa wengi wakimfuata. Na waandishi na Mafarisayo walipomwona anakula chakula na watoza ushuru na wenye dhambi, waliwaambia wanafunzi wake, mbona anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Yesu aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Neno la Bwana. Dhambi zetu ziondolewe kwa Injili iliyosomwa. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa katika Kristo, kila lililo jema linatoka kwa Mungu, nasi kwa namna pekee tunayatafuta yaliyo mema maisha yetu yote, na ndio maana mkusanyiko katika ibada ya misa takatifu. Na leo hii masomo yetu kwa kifupi, na hasa somo la Injili, itajikita katika mambo makuu matatu ambayo hakika ndiyo yatakuwa ni kifungua mwaka katika maisha ya kiroho mwaka 2023. Jambo la kwanza tutakaolisikia ni kuyaishi mafundisho ya Yesu. Jambo la pili ni kumfuata Yesu mwaka wote 2023. Na jambo la tatu, tunaalikwa kwa namna pekee kujua wazi kwamba mlango wa neema uko wazi kwa kila mtu. Mlango wa neema uko wazi kwa kila mtu. Tukianza na jambo la kwanza, kuyaishi mafundisho ya Yesu. Wapendwa katika Kristo, tumeona katika somo la Injili Yesu anakata mbuga, anakata mbuga kutangaza ufalme wa Mungu, kulitangaza neno la Mungu, na apindishi ukweli, anasimamia ukweli kwa sababu ukweli utamweka huru. Leo mimi na wewe tunaalikwa kulisikiliza neno la Mwenyezi Mungu ambalo lilihubiriwa na Yesu mwenyewe, na zaidi tunaalikwa tuishi kwa kuzingatia maagizo ya Mungu, na hasa maagizo haya yakifuata kikamilifu, hakika utaushinda ulimwengu na utapata yote uyatamanio katika mwaka huu 2023. Lakini zaidi, katika sehemu ya kwanza tunaalikwa kuangalia na kuzishika amri za Mungu. Ni amri ambazo kila mmoja wetu anazijua, lakini tunakumbushwa tu leo kwa sababu Yesu anapokata mbuga anawaambia watu washike amri za Mungu.
Ni kwa uweza na kwa neema zake tunaweza hata sisi kuzishika amri za Mungu. Basi tujitahidi kuyaishi mafundisho haya Yesu, hakika tutapata yote tuyatamanio, kwa sababu mafundisho ya Yesu yanajenga imani, na imani hii ni imani ya kumpa yeye maisha yetu. Tumpe yeye maisha yetu na yeye atasimama upande wetu. Jambo la pili tunafundishwa siku ya leo ni kumfuata Yesu. Wapendwa katika Kristo, kuishi sawasawa mapenzi yake ndiyo kumfuata Yesu kwa kizazi chetu. Tumesikia katika somo la Injili, kila alipokuwa anakwenda Yesu watu walimfuata. Tena wengi wao ni wale walio na dhambi, wakosefu, walihitaji kuwa katika hali ya usafi wa kiroho na kimwili. Walimfuata Yesu kulisikiliza neno lake na neno la Mwenyezi Mungu ili waishi katika usafi wa roho. Sisi nasi tunaalikwa kuishi ibada ya kweli. Nikisema ibada ya kweli inamaanisha kwamba ni ibada ya misa takatifu ambayo ni kiini cha imani yetu. Mahali popote penye ibada ya misa takatifu inaadhimishwa na kuhani padri, hakika huko ndipo kumfuata Yesu katika roho na kweli. Na wasii sisi tulioko hapa wote tufuate ibada ya kweli. Kuna ibada za uongo ambazo zipo na tunaziona kwa macho ya nyama. Tuchukue tahadhari, tusitekwe wala tusikubali kuvutiwa nao, kwa sababu mwishoni mwa siku utakuwa umeteleza na kukata waya wa kimungu unakuja kwetu kwa njia ya neno lake takatifu na kwa njia ya ibada ya kweli. Ibada ya kweli inaleta ukombozi, inaleta uponyaji, inaleta ushindi, kwa sababu waasisi wake wote wapo kizazi hadi kizazi. Kwa hiyo tusipotoshwe wala tusidanganywe na hizi dini potofu ambazo zimeelezwa vile vile katika maandiko matakatifu. Watakuja manabii wa uongo, watatudanganya huku na kule. Usiposimama imara kiimani, hakika utatekwa. Leo hii ndio maana tunaona hata Yesu mwenyewe na wanafunzi wake wanashawishiwa na Mafarisayo, ona huyu anakula na watu wenye dhambi. Ni maneno ambayo yapo, hata wewe utaambiwa, ona huyu anasali rozari, ona huyu anaabudu sanamu. Utaambiwa hayo maneno. Usitetereke, bali imarisha imani yako, na kupitia hayo na hasa kwa kuishi maagizo ya Mungu utasimama. Na si tu kusimama, bali utapewa kibali, kibali cha Mungu mwenyewe katika mwaka mzima, kwa sababu umekubali kumfuata Yesu na umekubali kukaa karibu na Yesu, umekubali kuvumilia yote na hasa machangamoto tunayapata hapa duniani, utapata kibali. Leo hii nasi kupitia adhimisho la ibada hii ya misa takatifu, tumuombe Yesu Kristo atupe kibali cha ushindi, kibali cha uponyaji, kibali cha mafanikio, kibali cha ajira, kibali cha kuishi na kuikumbatia imani yako muda wote, wakati wote, na hakika utaushinda ulimwengu. Tunaalikwa namna pekee kuishi na kuyaheshimu matakatifu, kuyakimbilia matakatifu, kuyakumbatia matakatifu na kuyaangalia matakatifu. Ni muhimu sana tunapoanza mwaka tuyatafute matakatifu. Ukiyatafuta matakatifu, hayo matakatifu yatakaa juu yako. Lakini zaidi tuyaheshimu matakatifu, tuheshimu Ekaristi Takatifu, tuipokee kwa ibada iliyo katika uwepo wa Kristo ndani mwake, katika utakatifu wake. Kwa njia hiyo Nakwambia wewe, baba yangu, mama yangu, mdogo wangu, dada yangu, kaka yangu, utaona mbingu nafunguka. Huyu ni mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa naye. Napenda sauti hii isikike kwako kwa mwaka huu wote, kwa kutimiza maagizo ya Mungu, kuishi amri za Mungu zaidi zaidi na zaidi na zaidi, kuyatafuta matakatifu. Hakika utaushinda ulimwengu. Mwisho kabisa, wapendwa katika Kristo, mlango wa neema uko wazi, uko wazi kwa kila mmoja na kwa kila aliyoko hapa. Mlango wa neema ni wewe tu jinsi gani utatumia kupata neema hizo. Ndio maana Yesu anasema walio wazima hawahitaji tabibu. Walio wazima hawahitaji tabibu. Hii ina maana kwamba mlango wa neema uko wazi kwako na kwangu, hivyo hatuna budi kutubu dhambi zetu, na kwa kuwa tunaalikwa kufanya hivyo, tukumbatie zawadi hiyo ya bure, haina gharama yoyote. Lakini angalisho linaweza kuonekana au kupewa kwako au kwangu pale ambapo wewe mwenyewe utadharau maagizo ya Mungu na kushindwa kujitakasa roho yako kwa kuungama dhambi zako. Bahati nzuri katika jimbo kuu la Dar es Salaam tuna parokia nyingi mno, 100 na kitu huko. Tunaalikwa tujizoeshe mimi na wewe kwa mwaka huu wote 2025 kujitakasa roho zetu. Mlango uko wazi kwako na hata kwangu. Tuombe huruma ya Mungu pale ambapo tunaona kwamba tumekosea, kwa sababu Mungu anakaa mahali patakatifu. Mungu anakujibu mahitaji yako pale roho yako inapokuwa safi kabisa. Kwa leo hii tunaambiwa kwa namna pekee, mlango wa neema uko wazi. Tutumie nafasi hiyo mahali popote pale. Nakumbuka kipindi cha nyuma wakati nilikuwa mwanafunzi na nina makao yangu kule parokia ya Kawe, nilikuwa napanda daladala. Sasa katika daladala unajua tena kawaida wanajazana sana watu wengi. Mimi nimepandia hapo Mfungira kutoka chuo kikuu, nimetembea mpaka hapo Rufungira na nikapanda daladala, nikashika chuma juu. Nyuma kule nikasikia mtu anasema tumsifu Yesu Kristo padri. Nikakausha tumsifu. Akasema watu wako wengi. Kumbe jamaa kule anatafuta neema. Akamwambia tumsifu Yesu Kristo padri. Akasema sasa vipi tena mbona watu waoni kama na watu wengi hapa? Hapo nimeshika chuma. Mwishoni akarudia mara tumsifu Yesu Kristo padri. Akamwambia milele amina. Watu wote kaniangalia. Kuna padri hapo. Ghafla akasema padri, nataka nikuone. Nikamwambia hamna shida, basi tutafika tu huko, tukifika tutateremka. Baba padri, lakini nateremka Mwenge. Naomba teremke pamoja. Nikawa sina hata chochote cha kusema. Baadaye kweli akateremka na mimi nikateremka. Naomba uniungamishe baba padri. Yaani hiyo tu. Hiyo tu, tumsifu Yesu Kristo. Kuungama dhambi tu kumemfanya apaze sauti. Mimi sijui kitu gani ambacho kilimsukuma kwangu wakati niko tu kijana tu mdogo tu. Sasa jamani, na sisi tunaalikwa kuitafuta neema hii ya bure kabisa mahali popote pale. Utakapokuwa safi ndipo makao ya Mungu yanaimarika ndani ya roho yako, ndani ya nafsi yako na kadhalika na kadhalika. Tuishi maisha haya matakatifu wapendwa, na tunapoishi maisha haya matakatifu, Mungu awi mbali nasi, Yesu awi mbali nasi, kwa sababu atakujibu hapo hapo. Labda na huyu ndugu labda alikuwa anatafuta mahali pa kwenda, kapanda basi kama abiria mwingine, lakini bahati nzuri ameniona kanisani, akasema hapa nimepata bahati, siachi bahati hii. Nasi kwa namna pekee tunaalikwa tuishi maisha matakatifu, na hata tunapokosea basi tutafute nafasi ya kutubu dhambi zetu. Mungu hatushtaki hata mara moja, wala dhambi zetu hazihesabiwi kama wewe ni mbaya au stahili baraka za Mungu. Hapana, tunapotubu dhambi zetu, Mungu anasimama upande wako na kukutendea wewe muujiza wa pekee.
Na kukirimia wewe yale uyatamanio katika maisha yako, labda ni kazi, labda ni afya, labda ni ndoa, labda ni uponyaji, labda ni uchumi mzuri na kadhalika na kadhalika. Tuombe neema ya Mungu leo hii katika adhimisho ya ibada ya misa takatifu, tuendelee kuyaishi hayo mema na mazuri kikamilifu, ili tuziishi baraka za Mungu kuanzia mwanzo wa mwaka huu tulioanza sasa mpaka mwisho wa mwaka huu. Kila mmoja wetu aje na neno la kusema asante kwa Mungu, kwa sababu nimejitahidi kutakasa roho yangu na udhaifu wangu wa mara kwa mara kwa kutubu dhambi zangu. Hakika sisi wote si wakamilifu, wote ni wa dhambi, hakuna aliye mkamilifu. Baba Mtakatifu anasema hatuzai hata watoto wakamilifu. Kwa hiyo tujute, tuungane dhambi zetu na baraka za Mungu zitakuwa juu yako. Tumsifu Yesu Kristo.